Gari linaanguka, likishaanguka tu wananyonya damu. Walikuwa na vifaa vyao wanaweka damu kwenye hivyo vifaa. Baada ya hapo, yani wakawa wanaendelea kwa njia kama hizo tu. Baada ya hapo wanaenda usiku wananyonya watu damu. Sasa walikuwa wanawekea vidole hivi, damu zinatoka, zikitoka tu wanajaza kwenye vyombo vyao. Lakini ameendelea hivyo, alivyokuja hapa sasa, akawa wakati mwingine anaota hizo ndoto mara moja moja, wakati mwingine haoti. Sasa imefika hatua huu nani mkesha wa Ijumaa, anasema alikuwa mkanisani anaomba. Baadaye baba akasema muite Yesu, muite Yesu, mwambie shida yako, muite Yesu. Sasa naye akaita Yesu, akaita, akaita, akaita akiwa hapa. Akaona kuna mtu amekuja hapa madhabahuni, amevaa mavazi meupe. Akawa amejishika hivi, anamuuliza kwa upole, nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Sasa yeye haelewi anaambiwa nini. Nikufanyie nini? Baadaye akashtuka, hey. Hivyo sana niuliza mimi anifanyie nini? Akasema naomba nipone. Akamueleza sasa kuponya jinsi nani zile ndoto alizokuwa anaota alivyokuwa anachukuliwa vile, akamueleza, akakubali, akasema tangia leo umepona. Lakini baada ya hayo maombi niambia leo umepona, akaniambia tu akamwambia umepona.
Baada ya hapo mkamwambia katika mwili sasa.
Lakini mimi niko nyumbani, nilikuwa kwenye maombi na mimi nikasikia sauti Flavia amepona.
Wow.
Na hiyo ndo moja wapo ya maombi ambayo nilikuwa nimeandika hapa leo, nimetiki.
Kwenye umeshatiki?
Nimetiki kwamba amepona. Lakini namshukuru Mungu amekuja hapa mbele ameombewa, sijaona anafanya fanya vituko. Yaani amefanya matukio mengi mno kiasi kwamba mengine hata siwezi kusema yote. Sasa nimeona anasimama yeye mwenyewe na kasema ngoja niseme, ametoka mbali sana.
Amen.
Hajasema hivi, nataka niwaambie hivi. Hivyo unavyoona hivi, wakisema kuomba njooni, mnaona watu wanavyofuata faida kwa ajili ya kuomba, mnaombea familia zenu. Kwa hiyo ushuhuda wa hivi unakufundisha wewe ulioko nyumbani na wewe ujumuike ili ufanye kitu. Karibu shuhuda.
Lakini pia kingine nimejifunza kwa huyu dada. Mungu akubariki sana kwa upendo wako. Yeye sio kwamba alikuwa anajiombea kuolewa, anamwombea ndugu yake. Wangapi wanawabebea ndugu zao mzigo namna hii?
Sio kazi rahisi.
Wangapi? Wachache sana, wakiwemo na wewe. Lakini tuwabebee ndugu zetu mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimleta nikamwombea, alikuwa ameshikiliwa na nguvu kubwa sana. Bila Mungu asingetoka. Maana alikuwa ameshikiliwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Waleteni ndugu zenu kutoka kule waliko, waje waombewe na nabii.
Amina, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimerudi tena. Yaani ninashuhudia kwa furaha. Ningekuwa nalia lakini nafurahi.
Amina.
Tunapokuja hapa madhabahu ina nguvu, na nguvu ya madhabahu tunatembea nayo. Amina. Ushuhuda wangu huko kwa huyu binti huyo huyo mwenyewe. Nilikuwa naishi na mtu kiasi kwamba mtu akikwambia ishi naye unaweza ukamkimbia kulingana na vituko. Siku moja nilikuwa nimelala usiku. Sasa nikawa naota kama namuona chumbani kwangu anazunguka zunguka. Asubuhi nikaamka akamuuliza, wewe mbona nilikuwa naota kama naona vile miguu yako humu? Akasema nilikuwa nimelala naota kuna watu wamekuja kuniita kwamba twende. Twende wapi? Kwenye mambo yao ya usiku wanaenda kuroga. Lakini sasa wakamwambia leo, wanamwambia huyu naye ni rafiki yetu, mchukue, kwamba wanichukue mimi. Twende na yeye leo, twende naye. Sasa walivyokuja wakawa wanamwambia fanya hivi. Anasema ulikuwa umelala umeelekeza hivi, ananiambia wewe fanya hivi, eti ananifanyia vidole hivi usoni ili niweze kunyanyuka, yani wanichukue. Akifanya hivi, akiamua, akinyoosha mkono hivi, ana akinyanyua mkono, asikia mkono unapigwa kama shoti, unashuka chini. Anafanya hivi, ananifanyia usoni, mkono unashindikana. Sasa wale aliokuwa nao namwambiaje, umeshindwa? Akasema nimeshindwa. Na wao wakawa wananyanyua mkono kunifanyia hivi ili wanichukue waende huko wanakokwenda, ikawa imeshindikana. Basi akamwambia hivi, kwa vile imeshindikana, chukua nguo yake. Anasema alishusha nguo, yani hiyo nguo aliyokuwa anaitafuta hakuipata. Tafuta nguo, nguo yangu ichukuliwe wapi? Hakuiona. Basi ikabidi warudishe nguo kabatini, wao wakaenda wakawa wameshindwa. Sasa nilivyoamka asubuhi, nani akaniambia hivyo. Na hiyo nguo ambayo anasema walikuwa wanataka waichukue, nguo iko hapo kwa mbele kabisa ipo, lakini yeye anasema walitafuta hawakuiona.
Ni blouse ni gauni? Ni blouse ni gauni.
Ilikuwa gauni. Basi mimi naiona, lakini yeye anasema walitafuta hawakuiona, wakaenda wakafanya mambo yao.
Sasa nikamshukuru Mungu kwa sababu inawezekana singekuwa na nguvu ya Mungu, inawezekana wangenichukua unguo, wangechukua wakaenda wakafanyia mambo yao walikuwa wanayataka. Amina. Ushuhuda mwingine ni kuhusu udongo. Ule udongo tulioombea hapa, nilienda nikapeleka nyumbani kwangu. Sasa siku moja nimelala usiku, tulikuwa tunaomba na mtumishi hapa alikuwepo. Nikashangaa ni kitu kinatoka juu kinaanguka, yani kitu kikubwa sana kwa kishindo. Mbwa akabweka kama anakimbiza kitu, hakikuonekana. Mara ya pili pia tukashangaa ni yani ni kishindo kizito sasa, yani mtu kama vile yuko kwenye ukuta hapo sasa anashuka anaanguka. Haya, mara ya pili tena ikatokea kishindo kikali, yani kwa kweli ni kishindo kikali sana mpaka mtu nashtuka. Mbwa akabweka, hakikuonekana kitu, lakini kuanzia hapo sijasikia tena. Amina. Kwa hiyo huo udongo niona kama ulikuwa ni kitu kubwa sana kama sumaku. Amina.
Baraka.